Haya, emu mniambie, birthday ya Hannah Benta ilikuwa ni birthday official match. Mnakumbuka MVP walikuwa ni nani? Niandikieni MVP. Ilikuwa birthday au official match? MVP walikuwa wawili. Ni nani? Mnaowakumbuka? Then niwaambie ni kitu gani kinaendelea. Ni kubafaya, ni kubaya. Ona huyu anaandika Samiri. Samiri MVP tangu saa ngapi? Una akili timamu wewe? Una habari za kushinda majirani, habari za siku, habari za tangu jana, mnaendeleaje? Mambo ni vipi huko? Haya, na mimi niko hapa. Kama we ni mgeni umeingia sasa hivi, make sure unanifollow. Click hapo juu kinifollow, na kama hujatuma heart me, make sure umetuma heart me na tap tap and share the live. Yes, thank you, very important. Tunamshukuru Mungu kwa hali na mali. Tunamshukuru Mungu ambaye anatujalia riziki, ambaye anatulinda sisi na familia zetu na watoto wetu. Mungu ambaye anatulindia familia zetu na ndugu zetu na marafiki zetu yenu. Are you sick, BK? No, niko sawa. Mbona kwani mnataka mimi nipigane tu kila siku nipige makelele? Hakuna siku nitakaa kwa amani tu namna hii. Mara siko sawa. Your face. My face what? My face. My eyes. Yena? Kila mtu kwa kivyake vyake hapa. Your eye. My eyes. Wewe msicheze na mimi. Msichangu na nini, face yangu ina nini? Mbona sielewi, siwaelewi? Nimerogwa au? Hizi ni nyege za jioni. Nataka kuanza vita, eti vita. Nataka kuanza mshene kidogo kidogo. Sina hata maneno mengi leo, nimekuwa mpole. Leo nimekuwa mpole, afu hamtaki niwe mpole. Nyinyi mnanitakiaga maneno kila kukicha. Na hii simu mbona itulii? Bismillah. Ni inanichezea. Haya. Sasa tuanzie wapi tuishie wapi? Kwa majina anaitwa Baba Lao. Hii simu inanisumbua. Si nishuke nende huko chini jamani. Si nende huko chini ndo nikatafuta vita huko chini. Unajua nikikaa hapa na kwa mpole. Niko karibu na rooms za watoto wangu, si napiga makelele nafikiri wamechanganyikiwa. Hii nayo inakataa, hii inakataa. Ngoja nifanye hivi. Nafikiri hapa haitoshuka tena. Hapa nakaa kama kitu kuruka. Haya. Habari za kushinda. Kwa majina naitwa Jenerali Otis, kipenzi cha watu, kisisitizo, kipenzi cha watu, chaguo la watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Ukipenda nite Otis, nite Jenerali, nite Wafula, nite Omwami, Mr. Kamau, Mutiso, yote ni ya kwangu. Makofi kwangu. Mr. Smile, Bolingo na mambo yote ni ya kwangu mimi. Makofi kwangu.
Kwa upande wa Wasomali naitwa Mahiyare. Thank you, very important. Sasa nimeona mambo mengi ambayo yanaendelea, nashindwa kutambua which is which. Nianzie wapi niishie wapi? Ngoja ngoja sasa niangalie kwenye kitabu changu cha kumbukumbu kuna nini. Nilikuwa leo nisiwape mshene leo. I swear to God. Nilikuwa nimeokoka, sitaki kuwapa mshene. And I don't know what happened. Si, nyinyi ndio mnaniingiza kwenye mood ya mshene. Nilikuwa niko out of mshene. Nilikuwa leo nijifanye malaika kidogo, ni relax, nipige story na watu, nichekecheke kidogo. Sasa mnaniingiza kwenye chai ambayo sikuwepo. Haya, baada ya mwanaume anaitwa Sharon kuanalyze chai yake na kunitusi matusi yote, mwisho wa siku nikamweka mahali pake, nikamwonyesha namna tayari mimi nina akili timamu. Bosskhan wa zamani si Bosskhan wa sasa. Sharon Wilson Airport Kiparangoto, nikamwonyesha kwamba siku hizi hatujibu kwa matusi, tunajibu tu kwa vitendo. Inasemekana kwamba eti mwanamke ambaye alikuwa ananyonga naye ambaye anaitwa nani, Kate, alirudi kwa Peter Kioi. Na huyu Kate huyu mmoja alikuwa amedeactivate account. Baada ya kudeactivate account, Peter Kioi akamtafuta. Kumbe ni biashara. Mliochangia pesa huyu nani? Kate kiliwaramba. Kiliwaramba. But Peter Kioi pia na wewe popote ulipo, akili hauna, nitakwambia why. Natoa maoni yangu. Yoyote aliyemchangia Kate kimekuramba. Jipige kidole cha matanye unuse. Hiyo pesa ungelipelekea shosho nyumbani, akanywa uji wa sukari, maisha yangeenda. Thank you. Sasa angalia namna tunavyoaibika. As long as mimi nilikunywa chai, sikuwa upande wa Kate wala Peter Kioi. Nilikuwa napiga naanguka naanguka. Na hiyo chai niliikunywa, Mungu wangu we. Mnakumbuka nikiwa kule chini, nakuwa naruka natoka naruka naenda kule wa narudi tena kama mwenda wazimu. Chai ilikuwa tamu. Walai bilai, chai ilikuwa tamu siku hiyo. Kama hukuwepo, hakuna chai nilikunywa nikaenjoy kama hiyo. Nilikuwa nakaa kwa ile kiti yangu kile. Nikikaa kwenye kiti nadunda pa kama tai chi, naruka kwa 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 kwa. Wa, je, style ya kinyoka nyoka. Yaani chai ilikuwa ni chai. Hasa nikifikia pale Lizi anasema eti kidogo kidogo tukifanya mapenzi na Baba Zinduna nachukua kidole na ika huku nasema ala kidole tena au kidole. Mimi naye ni nani naruka wa. Na mjue karibu shemeji. Na mjue tangu hiyo siku Peter hajawahi kuwa the same. Tangu siku hiyo Peter hajawahi kuwa the same. Sasa basi kilichonifanya nikawaambia kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Kuna kodi niliwahi kuwapa. Peter hajawahi kuwa the same till today, hajawahi. Hajawahi. Kuna story niliwahi kuwapa nikawaambia hivi kwa kodi na hamkujua ni nani, na siwezi kuwarudia tena. Hii story naijua mimi na wahusika nao wahusika. Kuna mtu fulani yuko hapa anachukuaga mwanamke wake. Mnakumbuka hiyo kodi? Anachukuaga mwanamke wake, yani mwanamke anachati na watu kwa mtandao, magifta kubwa kubwa. Wakisha chati, ule mwanaume anakuwa anajua na mwanamke anajua. Wanapiana mautamu. Wakishapiana mautamu, yule mwanaume anakuwa very aware, anajua kinachoendelea. Watu wanatoka majuu. Wakishafika majuu, ukiandika majina ya watu na kublock hapa hapa, sitaki maneno na watu. Nipo at peace, kizungu hicho. Nipo kwa wakati wangu wa peace. Ukiona nimekaa hapa nimetulia, sitaki maneno. Ukiona sijataja jina ya mtu, kielele kitakuponza, nitakublock for free. Kuja hapa. Kwa nini kesho? Unafikiri nikiwaambia na block mnakataa? Thank you. Makofi kwangu.
Nikikwambia nitakublock, wacha mimi sitaniagi. Siku hizi mimi niko hivi. Mimi siku hizi sitaki maneno na watu. Na kwa nimetulia zangu, ukileta kelele, ukinitusi wapi, sitabishana na wewe. Na kukulisha block ya mkundu, unaenda ukiendaga. Thank you, very important. Sasa nikawaambia huyu mwanamke na huyu mwanaume wanakuwa wanajuana, wanachati na gifters, haswa watu wa majuu. Baada ya hapo mchezo unaenda vizuri, wanapiana mautamu vizuri, mautamu vizuri. Yule mtu anavurutwa. Akishavurutwa anatoka majuu, anaingia wapi? Anaingia Kenya, Tanzania, Zanzibar, popote pale. Kodi hiyo. Baada ya hapo sasa kinachofanyika, yule mwanamke anaweza kaenda airport akampokea huyo mgeni, au wakapanga wakakutana BNB au hotelini. Wakishafika huko sasa, yule mwanamke anakuwa na communication, lugha ya biashara, yes. Anakuwa na communication na mwanaume wake, na ule mwanaume wake anatafuta watu wake watatu wengine ambao ni watu wa TikTok hapa hapa, wanaenda hotelini kumfumania mwanamke ako na mwanaume. Wakifika pale ni ule mwanaume anapigwa na mwanamke anapigwa makofi. Sasa basi mavideo yanachukuliwa. Mavideo yakishachukuliwa, ule gifter anakuwa anajua kabisa mwanamke kuchotwa. Pesa zinachotwa kuchotwa kama maji. Zinachotwa kuchotwa. Zile video gift anamwambia kwamba wewe uende ukatulie, ukileta vurugu tunakuanika. Gift anapotea. Hamtomuona. Sasa kuna habari ambayo imenifikia mezani hapa. Habari ambayo ni ya moto. Habari ambayo inachoma. Habari ambayo ukisikia unatetemeka. Hannah Benta, karibu sana. Mama yangu, hey, makofi. Naomba kunywa maji kidogo niongeze vitamini C. Kila enemy yangu huwa na mblock. Nilivyosimama na wewe Aggie, na kuna kwa platform zingine unanitusi matusi ya kila aina. Aggie, unanitusi wakati nilikusaidia mimi. Unanitusi mimi na kukuhakikishia tu silitagi chai bila evidence. Wewe unaenda narrative ya maadui zangu Aggie. Maadui zangu wanataka kunimaliza na wewe unajiunga nao eti chai si chai, nimeleta chai na evidence. Mimi sio mjinga Aggie. Mimi sio mjinga. Hakuna mtu ambaye anachunguza mambo kabla hajaleta kwa kamera kama mimi. Na wewe unajiunga na maadui zangu the way wanavyotaka na unaenda nao hivi. Una akili timamu kweli au ulirogwa? Eh? Aggie, why? Ulirogwa? Imagine wewe huwa na block watu sana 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 every single day. Huwa na block zaidi ya 200 people. Na sio shida zangu. But nilishangaa upande wako wewe na nilikuacha for the purpose. Ili ukiingia kwangu nikikuona nikupe ukweli yani. Na hivi angalia ulivyokuwa unajua kukomenti, hauwezi kukomenti tena. Umekuwa bubu. Yaani umekuwa la bubu. Yaani huwezi kukomenti tena. Uhuru wako wote umepotea. Dignity yako imeenda. Upendo wako umepotea. Aggie, why? Umebaki kuwa la bubu walai bilai. Hii simu na nani? Ngoja niangalie. Unataka kupanda kweli? Nataka kuzungumza. Sijui kama unataka kupanda au umekliki by. Ngoja nisikie kwanza. Nataka kusikia kwanza Zobu Zobu kama amepanda kwa mapenzi au ameingia kwa makosa.
Hello.
Hi.
Abujubuju, mambo? Unataka kuchill?
Nataka tu kuchill.
Aya, mute. Aya, makofi kwako. Msishangae Zobuzobu karusha lion hapo. Mnyi mnacheza. Ah, huyu ni abujubuju, mumwache hapo. Ah, tu focus sasa. Sasa Hannah Benta, kuja nikupe chai sasa. Na hii chai ni legit. Legitile. Legitilo. Mazobozobo hawataki kelele. Nafikiri watu wote mnajiuliza, sijui nipige niongee kwa sauti ndogo, kwa sauti kubwa. Hebu mnishauri. Niongeze sukari, chumvi, niongee, yani nashindwa nianzie wapi? Mnishauri, sauti ya juu, sauti ya chini. Ili hata mazuma ndugu zangu, marafiki zangu huko waweze kusikia. Haki stand hii, ni bora ningeenda sitting room. Hii ni nini? Hii inashuka shuka hii. Haya, hemu mniambie, birthday ya Hannah Benta ilikuwa ni birthday official match. Mnakumbuka MVP walikuwa ni nani? Niandikieni MVP. Ilikuwa birthday au official match? MVP walikuwa wawili. Ni nani? Mnaowakumbuka? Then niwaambie ni kitu gani kinaendelea. Ni kubafaya, ni kubaya. Ona huyu anaandika Samiri. Samiri MVP tangu saa ngapi? Una akili timamu wewe? Unajitambua wewe? MVP where? Lakini hizi chai za mazobuzobu sasa. But sasa hii ni legit, watajua wenyewe. As long as chai ni chai, tunakunywa tu. Bismillah. Ule wa pili, ona huyu, eti zake akapela. Una akili timamu? Sizungumzii birthday, nazungumzia official match. Mumemsahau? Sio Arabio na sio Samir. Niwafumbue macho sasa. Haya bwana, anaitwa Homesick. Anaitwa Homesick. Sogea kiti cha mbele nikupe chai. Makofi kwangu. Mumemsahau? Anaitwa Homesick. Aki wanawake, Mungu anawaona. Wanawake, Mungu anawaona. Mungu anawaona wanawake wa hii TikTok. Saa ngapi Homesick asifatwe na mwanamke hapa TikTok? Wakaanza kutongozana, yeye ni anonymous. I love you, I love you too. I need you, I need you too. Saa ngapi maviwansi asianze kurukaruka? Saa ngapi the gifter? Kumbe gifter alikuwa na mke na watoto. Saa ngapi asifanye safari akakata tiketi ya mwanamke ambaye anaishi nchi nyingine na the gifter anaishi nchi nyingine, wakakutane Thailand? Si wakaenda Thailand? Kumbe ule mwanamke jicho lake la kumanina limeshagundua gifter ana pesa, gifter ana kila kitu. Haki Tizian anatumia roses jamani. Tizian unanizika. Tizian, wacha kunizika, bado niko hai. Hebu nitumie gift inaeleweka. Mungu, nishakatazwa kusema hivyo na nani wangu. Na anaitwa nani? Meneja wangu, wasije wakanifungie. TikTok, naomba niwaongeleshe Kichina. TikTok, nshikishikunkinka nkinka. Indeta the gift shinkunka. Hicho ni Kichina. Nawaambia kwamba nimekosea kuambia Tizian namna gani. Unajua ukiomba gift siku hizi mambo ni mengi, wanakufunga. Thank you. Haya. Saa ngapi huyo gifter ambayo ni Homesick asifunge safari kutoka huko majuu anapoishi? Na huyu mwanamke unajua yeye anaishi huko kwa Trump. Huyu mwingine anaishi Switzerland. Kwa nini wasipange plan baada ya kupeana viwansi na mautamu chini ya maji?
Wakapanga safari ya kwenda Thailand. Kumbuka huyu gifter ana familia na watoto. Huyu mwanamke mwingine ni mwanamke ambaye kwa Kifaransa tutaita marchandise vendise, yani yule jicho la kumanina, yani yeye anavizia magifta tu, yani akikupatia kipochi manyua chake kwa inbox hauchomoki. Ni kama walioibiwa ni watu wengi sana. Sijui nimtaje jina naye, kwani ni kesho au niache kwanza? Niache kwanza, niache kwanza ajishuku, akijishuku akijianika, afu ndo naleta chai kamili. Ngoja akijishuku ndo naleta evidence. Usinipangie na kupeleka na mtaratara. Wanaomjua wanamjua, kuna watu wanamjua hapa. Akijichanganya tu ndo naenda na mtaratara sasa. Kuna mtu amesema najua huyo, bravo. Usiandike jina, msiandike majina yao hapa. Wamefika Thailand huko, wanaona watu wanacheza hotelini, kipochi manyoa mbwa, kipochi manyoa mbwa kinapigwa. Kumbe yule mwanamke ameseti cameras everywhere, ameseti kamera everywhere, namna mapenzi yanafanyika, yani kila kitu. Kuna watu mshamjua, msiandike majina please, msiandike majina please, sitaki maneno, najua niko at peace. Kamera. Huyu mwanamke kiboko bwana, yuko hapa TikTok naye ana level, naye ni gifter. Saa ngapi huyu mwanamke asimtege Arabio? Sorry, Arabio. Homesick. Homesick akarekodiwa kila kitu. Akarekodiwa, nikisema kila kitu, you know what I mean. Kila kitu. Mbona guest yangu imejaa? Hem, tokeni hapa. Hauna visa, haujatuma hatimi, haujatuma visa, hauna passport ya red au ya blue. Unakuja kwa guest. Wewe, em shuka. Em shuka. Karibu Abujubuju, karibu sana. Abujubuju, makofi kwako. I love you so much. And you know that. Oh, thank you. Thank you so much. Hii simu inakataa. Hii simu inakataa, inashuka shuka. Yaani huku nipo. Sijui, yani leo nilikuwa nimesema leo si focus. Saa ngapi yo mwanamke alivyokuwa shaitani, mwanamke mbaya, mwanamke ana roho chafu. Saa ngapi asirekodi kijana wetu, ndugu yetu, zobuzobu wetu Homesick? Ooh, my darling. Thank you so much jamani. Yaka, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, very important. Thank you, appreciate you. Huyu mwanamke ni balaa, kigonganishi, mwanamke shetani jini mmoja. Ametufukuzia zobuzobu. Ametufukuzia zobuzobu hapa kwa internet. Wakati hawa ni watu wetu, tunatakiwa tuwaheshimu, tuwape thamani. Homesick alirekodiwa kila kitu, kuanzia kwenye mavuzi, makucha, makende na nywele na meno na macho, yani mpaka mavuzi ya, yani kila kitu. Angalia namna huyu mwanamke ni blackmailer. Hicho kizungu hapana, black. Kuna ni blackmailer. Mungu niseme, sijui blackmailer inatoka wapi. Haki vizungu vingine vitakuja tu by force. Umesikia jirani? Blackmailer huyo huyo akaanza kuchukua pesa. Sasa basi, baada ya kulipiwa kila kitu na kufanyiwa kila kitu, saa ngapi gifta wetu asiblackmailiwe? Safari ya kurudi, huyu amesha nani kwa mlango wangu, subiri. Nimeona mtu kwa kamera.
Sasa no, ni watoto, ni watoto. Baada ya hapo inasemekana kwamba Zobu Zobu amesharudi kwake na huyu malaya wa kizamani sura ya kisasa amesharudi kwake, si akaanza kuomba mamilioni, mapesa, magifti, makila kitu, takataka, akaanza ku blackmail, ku blackmail, ku blackmail, na alichota pesa kweli, aliiba pesa za maana, na akamtishia kwamba naenda kukuanika, naenda kukuanika kwa familia yako na ikibidi na kupeleka TikTok. Si Gift alitoroka TikTok, guys. Homsiki alitoroka baada ya kupewa viwansi yeye peke yake akiwa uchi wa mnyama. Na huyu mwanamke bado yuko TikTok hapa na ana kisauti utafikiri ni njiwa mkosa mahindi. Hivi ninavyojua Homesick yuko TikTok na Sudo, akaunti yake huwezi kuiona inapita hapa. Hakuna. Long time ago ilishapotea. So ndo ile biashara ambayo nawaambia inaendelea Kenya. Yule mwanamke na mwanaume ambaye huwa wanaingia kwa magifters, wakishaingia mwanamke anacheza dili yake na mwanaume akijua, gift anapokelewa airport. Akishafika airport wanaenda BNB au kwa hoteli, wanapiana mautamu. Wakishapiana mautamu, mwanaume anajitokeza, anakuja kama anakuja kufumania wale watu. Ule Gift anapigwa makofi, na unakumbuka huyu jamaa anakuwa amekuja na ndugu zake watatu nyama nyama, mabouncer. Na huyu mwanamke pia anapigwa makofi, lakini mwanamke pia ako kwa deal. Wanachota pesa, wakishachota pesa Gifter video zake zinabaki pale. Akisubutu tu kidogo kimeumana. So hata Homesick alifanyiwa hivyo hivyo. Na huyu mwanamke yuko hapa pa TikTok. Nasubiri ajikarange tu. Nimnyanyue namna hii hapa. Nilete evidence nipachike pa. Hizi ni mambo gani haya mnatufanyia? Kana wanawake, simpunguze hizi mambo hizi. Wewe umepewa vacation. Umepelekwa mpaka huko Sweet Thailand huko. Eh? Na nywele zako kama struwaya. Lakini bado mnakuja tu si uridhike na ulichopata? Ridhika na hicho ulichokipata jirani, maisha yaendelee. Ndio maana magifta mnashangaa eti magifta wapo, lakini vitendo ambavyo mnafanyia magifters ndio maana wanawatoroka. Mnashindwa kuwa waaminifu. Mnawafanyia vitendo vya maajabu ajabu. Mtu ni anonymous. Unawezaje kumrekodi mavuzi? Mimi nakwambia ni gifters wapo. Msema kweli mpenzi wa Mungu, but vitendo ambavyo mnavyowafanyia ndio maana wanaondoka zao. Ushauri kwa magifta, muepuke haya mambo ya inbox haya, na hivi vitu vinakuja kuwategatega, kuwategatega. Oh, I love you. Ni, si kama nani, Kawera. Si Kawera ndo huyu hapa. Kawera anajua kabisa Trisha Khalid na Woods ni mtu na mume wake. Ni mtu ambaye Woods ameshatua mpaka mahali, kama mlikuwa hamjui. Wanakaribia kuoana. Saa ngapi Kawera asiingilie katikati? Aende akatumia I love you, I need you, Woods, nakupenda na wewe tafuta agent yako. Ndio maana nawaambia adui ya mwanamke ni mwanamke. Kawera anaachana Mwiti, anaachana Kanyari, anaenda kwa Woods. Baby, baby, nitakupatia ile kitu ambayo Trisha hakupi. Trisha hajakupatia kila. Utampa kitu gani wewe? Trisha ana shape ya dunia nzima. Mtoto tumbo dogodogo. Mtoto macho, yani macho yake tutafikia naangalia mbinguni. Meno meupe. Sasa na wewe shape ya box wewe. Oh my Allah, mama yangu we. Oh my God. My lovely, my sweetheart, my darling, my woto woto, My carpet. Thank you for the gift. Thank you. Ala, si mambo haya. Thank you, very important. Dubai by train ndio hiyo hapo. Mungu akubariki na akuzidishie. Thank you. Ala. Wow. Jamani wataniroga majirani. Thank you, very important, my dad. Thank you, sweetheart. God bless you abundantly. Oh my goodness. Oh my God. Hey, wataniua, wataniua jamani, wataniroga. Thank you, very important. I appreciate you. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa. Uendelee kuwa baraka pia kwa watu wengine siku zote. Thank you. Thank you so much. Hey, na hivi ndo maadui yangu wamenuna. Hey, maadui zangu wataniroga Mungu. Hey. Nyo, Mungu wataniua. Wataniua bure, mimi sina maneno. Nimekaa zangu kwa kitanda tu. Sina maneno. Haya. Nilikuwa nimefika wapi? Hapa hapa. Kawera unaanza kwenda kwa Woods. Haki, nitakupa kila kitu. Trisha hajakupatia style deadly deadly na kisauti chake kile. Trisha hajampatia style deadly deadly, ulikuwepo? Unataka kuharibu ndoa ya wenyewe. Eh? Ndo yale yale Kawera huyu mmoja huyu. Samiri kabla hajampatia Hannah Benta mimba. Kawera aliza Kawera huyu mmoja guys alizama mpaka kwa Samiri. Akaingia ndani kwa ndani. Akaanza kutuma message. Najua umeachana na Cindy, naona umerudi kwa Hannah Benta. Aki babe, aki babe, aki babe, si ukuje pia na mimi unipatie hiyo kitu. Jamani, njaa itatuua. Njaa itatumaliza hapa kwa hii mtandao hapa. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. So nimeongea vitu vitatu tofauti tofauti. My gifters, be careful. Be careful. Oh. Pepi, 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 my woman. Muwe careful. Mambo ni mengi. Watu sio wazuri. Kawera alivyokuwa amesha kuexposiwa, ametoroka. Ametoroka, ameenda inbox, ameenda kufuta hiyo nani? Ameenda kufuta kitu gani? Ameenda kufuta hiyo message ya Woods. Na mkumbuke Trisha na mambo yote ambayo yanaingia kwa Woods. Kuja hapa. Wewe nitakublock. Wewe nitakublock. Isihanadana. Wewe. Haya, mambo ni mengi. Kwa hiyo Homesick ndio hivyo, mambo yake ni mambo ni mazito. Ametoroka mtandaoni kwa sababu ameblackmailiwa. Excuse me. Sorry guys, I'm so sorry. Amekuwa blackmail na mwanamke kwa picha zake za uchi, na ukumbuke yeye ana familia, na amefanya hivyo, alimfanyia hivyo ni mwanamke yuko hapa TikTok level 6 kama level 36 hivi 37, sijachunguza tena kwa mara nyingine nilivyomwangalia. Nasubiri, nimerusha jiwe gizani, nasubiri ajichanganye aanze kujieleza, ndo mtajua kunavyoenda. Mbona kama mnajua? Mbona mnaandika level? Kwani mnamjua? So ni watu wengi ambao wanafanyiwa hivyo. So watu wakisema magifta wamepotea, hapana. Gifta wapo, lakini vitendo ambavyo wanafanyiwa kwa hii internet ndio maana wanapotea kabisa, wanaamua kwenda chini ya maji. Wanaamua kwenda chini ya maji. So be careful. Sasa huyu mimi niko live yangu, nije tena kwa live yako, kazi yangu nini tena? Mungu wangu we, hebu niache, niko busy na serve chia hapa. Wewe huyu hao hajui kama mimi na serve tea huku. Na serve tea huku nimetulia kama malaika. Ana kisauti. You don't spy my Na ujue mwanamke huyo huyo ndo aletoa picha za mwanamke mwenzake. Sitowahi kusahau. Mwanamke huyo huyo ndo alileta picha za mimi gifta wangu na warespect sana na nitawalinda. Gusa gifta wangu namna hii hapa, ndo utajua kunavyoenda. Yaani nitakutoa macho mchana, asubuhi, jioni. I have to protect them kwa sababu yani mtu amekuja kuchukua pesa yake shilingi 1 amekutumia, alafu mtu from nowhere anakuja tu anaanza kumkanyaga, kumtrash, na mimi niko hapo tu nimetulia namna hii. Oh, we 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 wewe we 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 keba na yo, hiyo ni Lingala hiyo, keba na yo na mususu te hapo. Hiyo nayo nimeongeza, sijui maana yake ni nini. Keba gifta wangu mimi. Hii mambo si gift ametuma, unakuja kukagua, unaanza kumcharaza na kukujia vizuri mchana jioni, na kuja na jicho na kukanyaga kisawasawa. Gifta akifa haozi, gifta akinyamba na nyamba perfume. Gifta mmoja huyu huyu akizikwa nazikwa juu na sio chini. Gifta aheshimiwe, thamani yake ni kubwa. Makofi kwao. We. Kwa sababu wale watu ambao wanakuja kumtukana gifta wako ni kwa sababu wanataka asionekane tena kwa platform yako, kwa sababu wewe ndo chanzo cha kumfanya natusiwa kwa ili atoroke. Sasa basi, mtu akianza kufanya vituko kama hivyo, make sure unavaa gwanda la kijeshi, kanyaga vita, twende nalo. Hata gifta wako awe proud, huu mtu wangu bwana hawezi kubali namna hiyo. Ala. Peter Kioi. Peter Kioi na we mwenzako unaitwa nani? Peter Kioi na we Keti Mwende. Guys, haikuwa mboka. Ngoja niwaeleze sasa. Nafunguka. Kuachana walikuwa wameachana kweli, kwa sababu hauwezi ukaniambia namna Peter Kioi anaruka kama vampire ya mla nyama, anaenda anapiga meno ya hapa wa, anaondoka na nyama ya mwanamke ya hapa, anaondoka nayo wa kidogo kidogo anampiga meno ya mapaja wa, anaondoka ananyonya damu, anaondoka kidogo kidogo. Peter Kioi anampiga meno, anakuja na meno anaondoka na wigi ya mwanamke. Lazima ujiulize, haikuwa nomo. Alafu mwanamke pia ajitokeze aje live aanze kusema namna katika mapenzi yao fingerprint, vidole vitatu vitakatifu vinaingia wa. Na tangu hiyo siku ukiangalia Peter dignity yake ilipotea. Sasa basi, mchezo gani unaendelea hapa? Nataka kuingia kwenye mudi kidogo, ninywe maji. Aya, nataka kuingia kwenye mudi. Naona watu wengi mnaniandikia tupatie jina ya huyo mwanamke ambaye ana expose watu. Ngoja niwape jina sasa. Mtakoma. Ngoja nimeona comments zenu zinapita hapo chini. Mnataka kujua jina la huyo mwanamke. Thank you, very important. Mniingize kwenye mudi sasa. Mniingize kwenye mudi, mniingize kwenye mudi. Muniingize kwenye mudi. Oh, po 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 po. Thank you. Thank you, my darling. Thank you so much. I appreciate you. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Thank you so much. Haya, nataka kuingia kwenye mood. Nataja kwani ni kesho? Mimi si mnajua mimi siogopagi mtu. Kwani ni kesho? Ingia kwenye mood.
DJ Wotowoto kwa kunipeleka na mtaratara power, naishiwa power, naishiwa power, naishiwa power. Mambo ni mengi. Sasa nawaletea jina. I'm busy. Huyu ni nani? Niko busy, usinisumbue. Huyo mwanamke anaitwa Superwoman. Yuko hapa TikTok. Anakaa hapo Switzerland. Ni Swiss hapo kwa kina Misti. Huyo ndo alimwanika. Akupa babake. Pa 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 pa. Mama yangu. Pu. Mama. Mtume. Ini nini? Abujubuju, thank you. Ala, mama yangu. Thank you so much. Abujubuju, my darling. Yani, pu, pu, pu. Mama yangu we. Thank you, my darling. Thank you so much. Thank you so much. I appreciate you. Makofi kwenu. Anaitwa Superwoman. Yuko TikTok hapa. Very dangerous. Very dangerous woman. Ule rafiki yake ya Misti. But yeye na Misti siku hizi nafikiri hawako pamoja hivyo sana. Ni kama wamepishana kauli. Eti ni gifta huyo. Like I care. We Jamal, kama una mramba matako nenda huko. Mi naongea kitu ambacho nina chai evidence hapa. Kwenda huko. Kama ni gifta ni gifta wako. Mimi naongea chai na mimi ni chai nimeleta na ni chai ninayo hapa. Na huyo huyo mwanamke kama mnakumbuka ndo alianikaga ule mwana Mungu sasa kumzungumzia nafikiri atakuwepo hapa. Mnakumbuka picha ziliwahi kuvuja hapa za mwanamke mwingine akaanikwa. Msimtaje jina kwa sababu alishaniambia nimwache yani. Oh, thank you. Yeye ndo alianikaga uchi wa mwanamke ule mwingine. Ule gifta pia mkubwa mwa level 40 40 huko. Si video zikanifikia nikamwaga chai, si mnakumbuka? Ah, mi sinaga mambo ya kuprotect Brenyo. No, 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 no. We, Jamal nitakublock. Sinaga mambo ya protect Brenyo hapa kwangu. Hapa nimenyooka, ni ukweli badala ya ukweli. Brenyo ni huko. We vipi? Nishindwa kuongea eti Brenyo, Brenyo where? Which Brenyo? Ukiandika tena ninakublock. Na kuambia huyo alianika zile video, ngoja nipunguze sauti. Mnakumbuka zile video za ule mwanamke mwenye level 41 sasa hivi? Alikuwa anaitwa huyo. Unafikiri zilianikwa na nani? Huyo msiandike jina. Alizivujisha ni nani? Guess what? Sasa huyu mwanamke sasa, huyu ambaye tunamzungumzia Pretty, anaitwa nani? Pretty, no, Superwoman. Alifanya hivi. Akavamia mwanaume mwingine ambaye ni gifter. Sasa basi, huyu mwanaume naye akawa amepandwa na nyege. Nyege zilimpanda kilo 700. Akaanza huku anadeti huku, huku anadeti kule. Si anaitisha picha za kunyonga za mwanamke wake au za mpenzi wake. Si anapewa. Alivyopewa hizo, ngoja, jamani nitakublock una, yani unani nini? You disgusting, kizungu. Unani nini nitakukanyaga. Jamali Maano. Jamali toa mashavu hapa. Jamali. Sura kama kitumbua ambacho hakina amira. Toka hapa. Distraction. Nitakuokota. Nipo kwenye chai unaniletea mambo ya hapa na pale, unanitoa kwenye mood. Huyo mwanamke akaanza mahusiano na huyo mwanaume mwingine.
Katika mahusiano yao, huyu mwanaume mwingine sakaanza kubrag kwa Superwoman, kumwambia kwamba unajua ule gifter fulani naye ni mpenzi wangu, ni mtu wangu wa karibu, na huwa ananitumia vitu mbalimbali. Hey! Ananifumba mdomo, hata ananifumba mdomo. Haki mambo, haki, shukrani, asante. Ananifumba mdomo. Jamani, ananifumba mdomo. Unanifumba mdomo kweli? Eh. Sa tu focus. Zile picha sasa. Zile picha majirani ule mwanaume akazichukua akazituma viwansi kwa Superwoman. Saa ngapi Superwoman alishaanza vita na maneno maneno kumtukana mwanamke mwingine? Saa ngapi asichukue simu ya pili akarekodi picha za mwanamke mwenzake? Hiyo chai niliwasavia hapa. Saa ngapi picha zisagae zikaenda kila mahali zikanifikia hapa? Nikamsikilia huruma yule mwanamke. Aliamini mwanaume, mwanaume amemzunguka pia amepea Superwoman. Superwoman akavujisha. Superwoman ni mmoja huyu huyu ndo amesababisha Homesick amepotea kwa mtandao. Homesick ambaye anaweza kaingia hapa akatuma gift million. Si mnakumbuka kwa Hannah Benta huyo gift alituma gift half a million, 800 coins, 800K peke yake. Gift ameenda hivyo na maji. Ameblackmailiwa, ameenda hivyo. Ameenda hivyo. Mbali na huyo, kuna huyu kijana alikuwa Australia, Dola God, si Dola God, mnamjua. Ametoka Kenya na maisha yake tu, ameenda kustruggle huko Australia, amepata makaratasi, ana maisha yake anaenda, amechukua mkopo wa dola si 80,000 na ngapi huko. Yaani saa ngapi Superwoman asinuse hizo pesa, asende kwa dola gold, nini huyo dola gola si gold nini dola nini huyo? Saa ngapi asimuibie? Saa ngapi asiingie kwa akaunti akana rijirichajia na tuma pesa mwenyewe? Saa ngapi huyu kijana asipandishwe ndege kutoka Australia mpaka Kenya? Hivi ninavyoongea na nyinyi, huyu kijana huko Kenya anaotesha makende huko. Hata nauli tiketi ya kumrudisha Australia hakuna. Superwoman yuko hapo. Thank you Abujububu. Superwoman yuko hapo TikTok. Yeye amekalisha kisheki kipochi manywa namna hii hapa. Ndugu yetu yuko Kenya anateseka. Pesa ziliisha. Huyo ni bad news. Na akiongea utafikiri ni malaika. Utafikiri ni malaika ukisikia sauti yake. Utafikiri ni malaika. Ni kubaya. Dola Godi si huyu hapa namuona hapa. Kama ni uongo aseme. Na hiyo chai tulihesabu kwa nani? Tulikuwa kwa nani? Kwa Menes. Ni ukweli. Dola Godi hivi nakwambia Australia anadaiwa. Anadaiwa mamilioni na mamilioni ya pesa. Kenya shillings. Kwa sababu ukichukua dola 86,000 huko. Dola elfu wewe sio mchezo. Mwanamke anaingia kwenye account anajirichajia, anajirushi pesa inatumwa kwa njia ya PayPal. Yaani mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Huyu ni bad news. Bad news. Nimeona mtu kwa guest. Huyo ni bad news, ni balaa tupu. Kwa hiyo magifters, kuweni makini sana, mambo kumechemka huko nje. Homesick popote ulipo. Tunajua Rabio ni rafiki yako, akuzungumzisha, akuongeleshe mpaka moyo wako utakapopona. Lakini sasa basi utakuja kuanikwa, si itakuwaje? Kuja tu ubadilishe hata majina. Sema ndio hivyo, huyu mwanamke amesha sijui itakuwaje yani. Badilisha hata majina, ujiite si Sumbukuku, ujiite hata Maria Rosa, uje tu uenjoy maisha. Jiite hata Ushago, Shakahola. Najua mwanamke atakuwa anakufuatilia kila mahali. Angalia namna amekutorosha. Sasa hizi tunakunywa chai. Jiite hata Suzana.
Jite Susan, nayo sio mbaya. Ni kubaya guys. Ile kublackmailiwa, watu wana blackmailiwa ndio imekuja. Nilikuwa nimefika kwa Peter Kioi sasa.